Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameutaka ubalozi wa Tanzania nchini Urusi uratibu mipango ya wafanyabiashara wa Urusi wanaokusudia kuja nchini kuwekeza kwa kuwaunganisha na taasisi na wizara husika ili waweze kuwekeza mitaji yao kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Ametoa agizo hilo jana Alhamisi Oktoba 24, 2019 baada ya kugundua uwepo wa wafanyabiashara wengi wa Urusi wanakusudia kuja Tanzania kwa ajili ya kuangalia maeneo ya uwekezaji pamoja na kutafuta wafanyabiashara wa Kitanzania watakaoungana nao katika uwekezaji wanaokusudia kuufanya.
Mimi kwa nafasi yangu nimekutana makampuni mbalimbali za makampuni zaidi ya 8 ambayo yenyewe yameeleza shughuli wanazozifanya, matamanio yao kuja kufanya kazi nchini, lakini pia tunaweza kunufaika vipi kama taifa. Na sisi tunajua kwamba kupata wawekezaji ndio sehemu ya wito wetu, na tumewakaribisha kuja Tanzania kuwekeza kwa sababu rasilimali tunazo, lakini pia malighafi tunazo kulingana na uwekezaji anaouleta, na tumewahakikishia kwamba serikali yetu imefanya maboresho makubwa kwenye eneo la uwekezaji. Tayari makampuni mengi yameonyesha nia ya kuja Tanzania, na sasa tumeshaweka miadi ya baadhi ya makampuni kuja nchini kwa ajili ya uwekezaji.
Akizungumza baada ya kumaliza mkutano huo kwenye ukumbi wa Olympic Park wa Sochi nchini Urusi, Waziri Mkuu amesema Urusi imetumia mkutano huo kuelezea bayana maeneo ambayo wako tayari kushirikiana na Afrika katika kuwekeza kwa faida ya pande zote mbili. Waziri Mkuu ameyataja maeneo hayo kuwa ni pamoja na uuzaji wa zana za kilimo kama vile matrekta, sekta ya mafuta na gesi pamoja na madini, ujenzi wa miundombinu hasa reli, masuala ya elimu hasa utoaji wa nafasi za mafunzo nchini humo.
Tanzania inayo fursa ya uwekezaji ambayo inaendana sambamba na wito wa taifa letu, serikali yetu ya kukuza uchumi kupitia viwanda, lakini kukuza uchumi kupitia uwekezaji wa maeneo mengine kama vile kilimo, madini na sekta za maliasili. Yako makampuni yameonyesha nia kuja nchini Tanzania na tunaendelea kufuatilia, na kwa hiyo ubalozi wa Urusi tumeupa kazi ya kusimamia wale wote wanaotaka kuja nchini waweze kuandalia utaratibu, waje wakutane na serikali yetu pale ambako wanataka kuwekeza, tutaangalia uwekezaji huo una tija kwetu kwa kiasi gani, ili tuwape fursa ya kuwekeza nchini.
Leo Oktoba 25, 2019, Mheshimiwa Majaliwa ataondoka nchini Urusi kwenda nchi ya Azerbaijan ambapo atamwakilisha Rais Daktari John Pombe Magufuli katika mkutano wa nchi zisizofungamana na upande wowote. Mkutano huo ni wa siku 2.
Baada ya kuwa tumemaliza kikao hiki cha siku 3, sasa tunaelekea kwenye nchi ya Azerbaijan ambayo pia tutakuwa na kikao cha siku 2. Azerbaijan ni kuna kikao cha nchi za Afrika ambazo hazifungamani na upande wowote, na lengo la kikao hicho kwanza kuangalia maslahi ya nchi zetu, lakini fursa ambazo tumezifikia, changamoto ambazo tumekabiliana nazo, ili kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kuendelea na ushirikiano huo wa nchi ambazo hazifungamani na upande wowote. Tanzania ni nchi ambayo haifungamani na siasa ya upande wowote. Sisi tunaweza kushirikiana na yeyote akiwa na siasa zake, hatuingilii siasa za nchi yoyote. Kila nchi ambayo tunakuwa na urafiki nayo itaendelea na siasa zake bila kutuhusisha kwenye siasa hizo. Kwa hiyo Azerbaijan ni moja kati ya nchi ambazo ni wanachama na sasa inapokea uwenyekiti baada ya uwenyekiti huo kutoka Bolivia, na sasa tutakwenda kuweka taratibu na za zote ambazo zinatakiwa ili kuweza kuimarisha umoja huo wa nchi ambazo hazifungamani na upande wote.
Tuzidi kuiombea nchi yetu, lakini pia viongozi wetu ili maendeleo yapatikane kwa haraka zaidi. Asante mwanafamilia ambayo unaendelea kushawishi wengine wa subscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Mary Mwakibete.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.